Kiongozi ambaye si muoga, kiongozi ambaye haoni aibu kuitwa Mumeru, ndiyo atakuwa candidate wa chama chetu cha DCP na pia ndiyo National Organizing Secretary. Nataka sasa kutangaza candidate wa chama cha DCP katika Meru County, kiti cha gavana, Captain Senator Mithika Linturi.
Harambee! Harambee! Nkubu oye! Nkubu oye! Watu wa Nkubu, mimi nawatolea kofia. Hii ni heshima kubwa mumepea timu yetu kuwakaribisha hapa Nkubu, ukiwa ndio mkutano wa kwanza siku ya leo kuanza katika Meru. Na sababu tuko wengi na masaa ni machache na mikutano ni mingi, wa Meru hapa Nkubu na wale wote wanatusikiza kule, mnataka tuendelee kusema ukweli ama uongo? Tuseme ukweli? Wangapi wanasema tuendelee kusema ukweli? Sasa wewe mumesikia vile kiongozi wetu anasema. Mimi nilitembea Meru hii, mambo yalianza pale Mwichione pale, bwana Kinyua Vuguvugu nilisikia akisema ate Meru tunataka Mithika kuya homba kiti ya gavana. Nikaenda kule Mikinduri, nikaenda Antobetwe, nikaenda Bore, nikatembea kaunti yote, watu wakisema Linturi simama simama. Nataka pia niseme vile kiongozi wa chama amesema, wangetaka nisimame. Mimi nawaambia tarehe 1 mwezi huu nilisema nimekubali mwito wa Wameru, mutaniunga mkono? Tutatembea pamoja. Harambee! Harambee! Na wewe Mutuma, wewe ngavana Mbonoko, wewe umekalia kiti unakamisi sababu mwenyewe alienda. Mimi nataka kukutangazia leo ya kwamba maovu yale umeanza kufanya kutoka siku ya leo, kulipa watu, ukubeba na watu na basi ya MYS, kuya kuleta vurugu Meru, kuya kuchanganya watu, sababu wewe hutaki haki, hutaki watu wajue ukweli. Nataka kukuambia your days are numbered. Siku zako ni chache. I am telling you that it is written on the wall. Mene mene tekel peresi. Harambee! Mutuma aende asiende? Mbonoko aende asiende? Wangapi wanasema tupeleke Mbonoko nyumbani? Mumejua ile bahati mbaya tuko nayo. Mbonoko, wewe mimi nakwambia, sababu wewe ni ndugu yangu na tuwezi kubali wasaliti kuendelea. Itakuwaje wewe mwenyewe ndugu yako ashikwe shingo, ashikiwe miguu na ndugu zake wengine, Kasongo achukue kisu anyenga yeye, na alafu utuambie tusikize Kasongo? Tunaweza kweli? Tunaweza kweli? Sasa wewe njana umekuwa Ikulu mkiwa na Kathuri Murungi. Siku ile ingine mlikuwa na wabunge na hata ma MCA. Wakati ule mlikuwa bandala muombe kazi na maendeleo, mkasema Borere afutwe kazi, akafutwa. Na tena kuna waongozi wengine 12 walifutwa kazi hapa Meru na muwatetei. Sasa njana wewe Kathuri na wewe Mbonoko, mlipoingia kwa rais mlisema Mithika amekuwa mwingi sana huko Meru, ameleta shinda, kile tunataka atewekelea kesi yeye awekwe ndani. Na kuambia, wacha nikwambie William Ruto, wewe, mimi niliwekwa ndani sababu yako, nikawekwa kwa pickup, nikakataa mambo ya Uhuru Kenyatta ili uwe rais. Wewe mimi nakuambia iwe jela ama iwe wapi, wa Meru tutasimama imara.
Pamoja kusema usaliti, hatuwezi kubali usaliti. Maovu yakitendeka, onda onda. Mnataka sisi tusimame tunyamaze maovu yakitendeka Meru? Tuongee ama tusiongee? Tuongee ama tusiongee? Sasa nataka turudishe gavana arundi njela akachunge mabusu, sababu ameshindwa kuchunga watu wa Meru. Ama namna gani? Sio ndio kazi 6 ate unachunga Leopard Rock, mali ya kaunti hii yakiibiwa, na kwa hivyo wewe na Kasongo tukimpagia na mayai yake wote tunapeleka nyumba. Harambee! Harambee! Sababu viongozi wako hapa wengi, wacha nimalizie hapo niwaambie tumeanza hiyo safari ya kutengeneza na kuhakikisha kaunti yetu ya Meru heshima imerudi, sababu sisi tumekosewa heshima, and we must join hands together to restore the dignity of the Meru people. Mutanisaidia hapo? Tutasimama pamoja. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Harambee! Wangapi tunakubaliana Mithika Linturi akuwe gavana wa Meru? Wangapi wanakubaliana? Mithika anatosha atoshi? Apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Si huyo mwingine ni gavana Bonoko? Mlimchagua? Si mlikuwa mmechagua Kawira Mwangaza? Si hata hii Soprano ni Bonoko? Kuna mtu alichagua Soprano? Waende wasiende? Haya, niko na viongozi hapo. Mheshimiwa Ngogoyo kutoka Kajiado.